Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislam, baada ya kutoa clip yenye kuhimizana kutoa zaka mapema kulingana na hii hali tunayoishi nayo nchini Kenya na ulimwengu mzima, hali ya virus ya corona COVID-19, imetoka suala kwa baadhi ya ndugu zetu wakiuliza, je, inafaa mtu zaka zake badala ya kutoa pesa aende akanunue chakula ration, agawanye ration au chakula? Jawabu lake ni fupi. Suala hili linaangukia kwenye kategori au aina fulani ya zaka ambazo kwamba tunawajibika kutoa kama Waislamu, nayo inaitwa urudhu tijara, mali ya biashara. Na mali ya biashara kunaingia wholesaler, kunaingia retailer, kunaingia mwenye hardware, kunaingia mwenye duka la viatu, mwenye duka la nguo, mwenye duka la vitambara, mwenye duka la baiskeli, mwenye mahali showroom ya magari. Hawa wote wanaingia katika hii kategori inayoitwa urudhu tijara, kwa sababu mali ya zaka kuna categories nyingi. Kategori kama hii, madhhab ya al-Imam Malik na madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i na madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal wanasema haifai wenye kuwa wanatoa zaka kwenye kategori kama hii watoe kitu kingine kama ni chakula au chochote, ni lazima watoe pesa. Wanatumia lugha wakisema biqimatihi la biainihi. Ama madhhab ya Imam Abu Hanifa, na huyu ni al-Imam al-A'zam na ni madhhab katika madhahib ya Ahli Sunna wal Jamaa, anasema mtu aliyoko katika kategori kama hii yuko na two options. Option 1 ni ile ile kama ya jumhuri ya ulama, aweza kutoa pesa, na pia yuko na option 2, anaweza pesa zile akanunua vitu na akagawanya. Kwa hiyo kwa msingi wa madhhab al-Imam Abu Hanifa, inafaa mtu kuchukua pesa zake za zaka akaenda kununua ration na akagawanya. Lakini cha kuzingatia hapa ni tumwangalie huyu tunayempatia. Je, chenye manufaa kwake zaidi ni chakula au ni pesa? Hiyo itatofautiana mji na mji, itatofautiana zamani na zama, na itatofautiana watu na watu. Kuna watu ukiwapatia pesa, badala ya kwenda kununua chakula atakwenda kwenye anasa, atakwenda kwenye uzuri wake, badala ya kuangalia kitu cha msingi kinachohitajika haswa katika hii hali tunayohimizwa sana ya stay at home na social distance. Kazi zimeanza kurudi nyuma, hali za watu zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni kuangalia hali za wale watu ambao kwamba unawapatia. Ikiwa chakula ndio kina manufaa zaidi, basi wanunuliwe chakula na wagawanyiwe. Vile vile ni muhimu sana kuzingatia tunapokwenda kuchukua chakula kununua, isiwe tunakwenda kuclear dead stock za watu, hapo itakuwa tunaenda kombo, au tunakwenda kuangalia vitu ambazo kwamba watu hawazipendi. Yatakikaniwa tukienda kununua chakula tununue kweli chakula ambacho kwamba maskini ukimpelekea atafurahi, maskini ukimpelekea atashukuru, maskini ukimpelekea atajua kweli umemhudumikia, kwa sababu hapa target ni wao. Isiwe tutatake advantage ya hii fursa ya madhhab ya Imam Abi Hanifa twende tukajikuze sisi kibiashara na kusafisha mastocks yetu na wengineo. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kulizingatia, tukisisitiza pia kwa aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.